Inaletwa kwenu na UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Rebecca Nyanda, ni afisa masoko kutoka taasisi ya uwekezaji UTT AMIS. Leo naongelea habari ya mifuko yetu, hasa mfuko wa Jikimu Fund. Mfuko wa Jikimu Fund ni mfuko ambao umewekezwa katika malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kukuza mtaji wa mwekezaji na lengo la pili ni kuweza kumpatia nafasi mwekezaji aweze kupata gawio. Lengo kubwa la mfuko huu, wenye malengo ya kukuza mtaji wanaweza kuwekeza katika mfuko huu kwa kima cha chini cha shilingi 5,000 ya Kitanzania na kima cha chini cha kufanya nyongeza kwa muda wote saa yoyote isipungue chini ya shilingi 5,000 ya Kitanzania. Mfuko huu lengo la pili ni kwa wawekezaji ambao wamelenga kupata ile faida kama hela ya kujikimu kimaisha. Wawekezaji hawa watakuwa na awamu mbili ya kuweza kuchangia ama kununua vipande katika mfuko huu. Kima cha chini cha kupata sehemu ya faida ambayo tunasema sisi ni gawio, anaweza kaipokea ile sehemu ya faida ama gawio kila baada ya miezi 3. Miezi 3 hii tunamaanisha ni awamu, atapokea awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne. Kima cha chini cha kuwekeza katika mfuko wa kujikimu ni shilingi milioni 2 kama kima cha chini cha mwekezaji ambacho kiwango ataanza kuwekeza. Lakini pia hivyo hivyo mwekezaji ana uwazi wa kwenda kuongeza muda wowote akipata fedha. Kima cha chini kisipungue shilingi 15,000 ya Kitanzania. Ikiwa mwekezaji anaruhusiwa kuendelea kuongeza, nikimaanisha wakati wowote akipata fedha ama saa yoyote, kima cha shilingi 15,000 ndiyo kima cha chini. Tunashauri mwekezaji aanze kuwekeza mapema kwenye mfuko wetu wa kujikimu, kutokana kadiri anavyozidi kuwekeza ndivyo vile vile fedha yake inazidi kuzaa faida. Pia mwaka unapoisha ile faida aliyopata mwekezaji inaweza kumtengenezea faida juu yake ikawa endelevu kwa miaka mingine inayosonga mbele yake. Mfuko huu wa Jikimu umefunguliwa 2008. Ukiangalia katika ukuaji wake mpaka sasa ni miaka 16, mfuko unafanya vizuri sokoni. Hivyo Watanzania tunawashauri ama tunawahimiza waweze kuja kutumia mifuko ya kujikimu ambayo itawasaidia kuweza kutengeneza kipato na kufanya malengo sahihi katika mfuko huu wa kujikimu. Maelezo kuhusu mifuko yetu au namna kuwekeza. Kwa hapa Dar es Salaam, ofisi zetu ziko jengo la Sukari House. Dodoma lipo jengo la PSSF House. Mbeya lipo jengo la NHIF. Kwa Mwanza ofisi zetu zipo jengo la NSSF. Kwa Zanzibar tupo jengo la Michenzani Mall. Kwa Arusha pia tupo jengo la Ngorongoro Conservation. Mbali na kutembelea hizi huduma zetu katika mikoa niliyoorodhesha hapa, pia tuna huduma rafiki ambayo unaweza ukatumia uwekezaji ama kujiunga na uwekezaji kwa kutumia simu yako janja ama simu ya mkononi. Utabonyeza nyota 150 nyota 82 leli okay. Unaweza kutufuatilia UTT AMIS katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube. Karibuni sana UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji.